Hey, mambo. Mambo.
Hali yako?
Salama za leo.
Safi mzima?
Safi, tuko hapa, mbona haupo?
Tutaongea baadaye ukishakuwa umetoka hapo.
Jamani, si tumekuja hapa majirani, tunajua mwenzetu upo, kumbe haupo.
Nakwambia tutaongea baadaye.
Sasa mbona juzi tulikuwa tunaongea hujaniambia?
Hapana, nilikuwa na mipangilio yote, lakini sasa nakwambia tutaongea baadaye. Ukimaliza hiyo ziara yako nitafute, tutaongea.
Sasa unaondoka hata mimi hujaniaga kweli? Sio vizuri hivyo.
Ah?
Umeondoka hata mimi hujaniaga, sio vizuri hivyo.
Nakwambia tutaongea baadaye. Mimi sijaondoka, mbona nini?
Upo? Ah, kama upo basi.
Nipo sijaondoka. Eh?
Ah, basi kama upo tutaongea baadaye.
Eh.
Haya.
Naam mtazamaji, umesikia tukiwa tunampigia simu mke wa marehemu Mzee Majuto. Tumepiga simu live hapa baada ya kuona hayupo na tukiuliza familia tumesikia kwamba hajafika, ikiwemo masuala ya nauli na nini. Nini, lakini kuna dakika mwisho amezungumza akasema kwamba yuko hapa. Vipi, ameshafika?
Swala la kufika ama kutokufika sina hakika sana, lakini nilisikia kwamba anakuja bi mkubwa, lakini akija pia hatufikia hapa. Umeona bwana, kuna sehemu hapo nyuma inaitwa Kiboyu kwa ndugu zake. Sasa sina hakika kama yupo ama yupo, lakini wenyewe nimesikia kwenye simu kwamba anasema yupo. Umeona bwana, sasa inawezekana akawa yupo, lakini yupo kwa jirani.
Okay, lakini hapa hayupo.
Hapa ndani hayupo.
Shoga yake na wewe vipi? Yeye alikuambiaje?
Ah, mi ni jirani yake. Jirani yake nimempigia simu pia, ameniambia kwamba yupo hapa kwenye msiba. Na kwa sababu nimekuja kwenye msiba lazima nitaonana naye.
Okay, ila umeshamuona mpaka sasa hivi?
Ah, bado sijamuona, lakini nimeongea naye siku mbili tatu za nyuma, so I think yupo.
Okay.
Yeah.
Wewe unafikiri atakuwa?
Eh, nafikiri hayupo. Hawezi kuondoka, hawezi kukua mbali na hapa kwa sababu I know him. I know her. Kwa yani najua alikuwa anampenda mzee. And rafiki yangu kidogo tulikuwa tunakaa tunaongea, so kwa nini atakuwa yuko mbali na msiba na watoto wake wanampenda sana.
Okay.
Mm.
Okay, na labda ulikuwa unamwambiaje kwa sababu hajaonekana hapa na shughuli zinaendelea?
Ah, yule ni kizuka. Anakaa ndani, hawezi kuonekana.
Okay.
So hawezi kuonekana nje. Kama yupo yupo ndani. Hata kama yuko kwa jirani yuko ndani, lakini yuko ndani. Hawezi kutoka nje.
Okay.
Sidhani kama anaweza hata kuongea na media.
Okay, na wewe lako la mwisho?
Langu la mwisho mimi nasema tu, unajua mimi napenda sana amani. Sioni sababu ya kufarakana. Napenda sana amani. Nasema tu tunampenda sana mama yetu. Nimesikia kwamba eti kuna mtu alisema kwamba, nimemsikia kaka yake kwenye YouTube leo asubuhi anasema kwamba tuna ugomvi na mama yetu. Lakini natumia fursa hii kusema kwamba hatuna ugomvi na bi mkubwa kwa sababu hatujawahi kugombana. Ilitokea tu misunderstanding akaongea kwenye vyombo vya habari kwamba sisi tumemfukuza, lakini nafikiri ile kulikuwa na mtu labda nyuma yake anamsukuma kwamba aongee vitu kama vile. Lakini si kiukweli kabisa ni kwamba hatujamfukuza na tulikanusha hicho kitu na tunampenda mama yetu, umeona bwana, na tunataka tuishi kwa amani. Akija hata leo hapa tutaishi vizuri tu. Mimi naamini hivyo.
Sawa. Asante bana.
Shukrani.